Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya.
Naam, Isa Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu. Ni mimi Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya, nazungumza na mwalimu wa neno la Mungu.
Naam, ndiyo unazungumza na mwalimu wa neno la Mungu, na mimi naomba nisikucheleweshe leo, niende moja kwa moja kwa hiki ambacho nimetamani nimuulize mchambuzi mkuu au mwalimu wa wachambuzi.
Ndiyo, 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 asante sana.
Nakumbuka mwanzo wakati tunaanza kuongelea kuhusiana na Senegal, mwanzo kabisa ulionya ukasema hawa wanasiasa hawa mimi siwaamini sana, kwa sababu tulikuwa tunafikiria wakati hawa jamaa, maana tunamwangalia zaidi Ibrahim Traore, lakini tunamwangalia zaidi huyu nani Assimi Goita wa Mali na Abdourahamane Tchiani wa Niger, kwa sababu hapa wameunda huu umoja wa Sahel.
Ndiyo, ndiyo, eh, eh, eh,
Sasa tukawa tunawaangalia na tukasema na hawa wakina Ousmane Sonko na mwenzake Bassirou Diomaye Faye, hawa ni wao, kwa sababu wanataka kama kumtimua Mfaransa pale, basi tumeenda hivyo.
eh,
Lakini hasa matokeo yake sasa nimeanza kuyaona na kuyashuhudia maneno uliokuwa ukiyaona, maana sasa hawa naona wamekuwa vibaraka hawa.
ndiyo. Wamekuwa vibaraka tena Mwakilembe.
Ndiyo naweza kusema hivi,
Kwa sababu gani?
kwa sababu jambo la kwanza kabla hatujaenda kwa Ousmane Sonko, jambo la kwanza kabisa Faye ambaye ndiye rais sasa wa Senegal alikutana na Bola Tinubu ambaye ni mwenyekiti wa ECOWAS na akamwahidi kuwa ataenda kuwashawishi wale jamaa warudi, kwa sababu anasema wa brothers wamepotea, warudi.
Eh, eh, ndiyo,
Yani hiyo wao walivyounda umoja wa Sahel, akasema wale wamepotea, kwa anawashawishi ili waweze kurudi wapi? Kwenye umoja wa ECOWAS. The same alivyomwahidi na nani huyu Nana Akufo-Addo, rais wa Ghana. Lakini alipoonana na hawa miamba, maana juzi alikuwa kwa Ibrahim Traore, lakini kabla Ibrahim Traore alienda Mali kwa Assimi Goita. Hajaongelea hayo mambo, watu wakaanza kusema aidha amewaogopa, kwa sababu wale wavaa kijeshi wale, ndugu yangu. Maana kaona hapa sije ikapigwa marungu bure hapa, alafu ikawa balaa lingine.
eh, eh.
Hajaongea, matokeo yake akasema mimi sio intermediate wa kati ya nani huyu ECOWAS na huo umoja wa Saheli, mimi sio mpatanishi. Sasa watu wakawa wanajiuliza maswali, huyu ndiye aliyekuwa ameahidi kuwa atawarudisha hawa kwenye umoja wa ECOWAS. How comes leo hajaongea chochote tena? Sasa mimi sio mpatanishi, nimekuja huku kwa ajili ya kuweka ushirikiano kati ya taifa langu na haya mataifa ya Sahel. Sasa ili kwanza, kabla hatujaenda kwa Ousmane Sonko anayesadikika kuwa anavumilia ushoga, ili likoje kwani?
Asante mwalimu wa neno la Mungu Isa Benson Mwakilembe kwa utangulizi huo, na ni wazi kabisa kwamba ama wanasema ni dhahiri shairi ya kwamba mimi nilizungumza mwanzoni kabisa nikasema ya kwamba wanasiasa mimi siwaamini sana, baada ya kuona watu wapenda mabadiliko vijana barani Afrika, duniani kote wakishangilia sana ujio ama ushindi wa Faye na ndugu yake Ousmane Sonko pale Senegal, taifa ambalo limekuwa chini ya Ufaransa kwa miaka mingi, taifa ambalo limenyonywa vya kutosha, taifa ambalo ndo ilikuwa ndo kibaraka, ndo taifa linalotegemewa na Mfaransa bana Afrika.
Mm. Mm.
Kumbuka mapinduzi ya Gambia mwaka 2017 nadhani Senegal ndo alikuwa ameingilia kati kumuondoa Mahamud nani ule anaitwa Abdul Jamei Yahya lakini pia tukumbuka vile vile na mapinduzi mengine Senegal ndo amekuwa akiinjinia kwamba yeye ndo kibaraka mtiifu wa Ufaransa ambaye amekuwa akiyalinda mataifa mengine ili yaendelee kuwa vibaraka, waendelee kuteseka chini ya mkoloni huyu anayefahamika kama Mfaransa.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Lakini pia utakumbuka vile vile kiongozi wake yule aliyekuwa madarakani ambaye pia alikuwa amepanga kurefusha muda, namzungumzia sio mwingine Macky Sall ambaye alikuwa ni mwenyekiti pia wa Umoja wa Mataifa Huru ya Afrika kama wanavyojiita wako huru.
Mm-hmm.
Utakumbuka pia alienda mpaka kule Urusi akaenda kuomba chakula.
Mm-hmm.
Utakumbuka Senegal hii ni Senegal ambayo imechoka, imechakaa. Ni Senegal ambayo tulifikiri pengine ingefata zile tamaduni ama taratibu ama mifumo ambao wamechukua watu wa Niger, watu wa Burkina Faso na watu wa Mali na kidogo watu wa Chadi.
Mm-hmm.
Lakini Senegal walivyoingia vijana hawa katika mfumo wa kidemokrasia na basi baada ya kutoka gerezani stori zikawa nyingi, vijana wadogo wameshika nchi. Tufahamu tu kwamba wakati mwingine Mwakilembe, sio kila kijana anaweza akaleta mabadiliko. Sio kila kijana ambaye tunaweza tukampa nafasi kwamba hata hivi nitakiwa Afrika iongozwe na vijana.
Mhm. Mm.
Sio tu Afrika iongozwe na vijana, Afrika iongozwe na vijana wenye uthubutu, vijana jeuri, wazalendo, wenye kujali maslahi yao kwanza kabla maslahi ya watu wengine. Tumeona hata kwa Afrika maeneo mengine, Uganda huko machawa wamejaa, Tanzania wamejaa machawa. Sasa vijana wa namna hii ambao wao wanaimba mapambio ya ndio mzee, ukiangalia mabunge yetu, huyu ndio vijana ambao watakuwa wape nchi, mambo yatakuwa ni yale yale. Angalau kidogo sana, pengine mtu ambaye unaweza ukamfikiria fikiria, basi tunamzungumzia Christian Paulo Makonda ndo ana uthubutu wa namna hiyo, sababu Mwakilembe kudili na changamoto za watu, kutatua changamoto, na maana unapambana na makampuni makubwa, makampuni yenye nguvu, makampuni ya Wamarekani, makampuni ya Waingereza, makampuni ya Wafaransa, ambayo makampuni haya kukuua wewe ama kutengenezea zengwe ama fitna ni jambo la kawaida sana.
Mm. Mhm. Mm.
Kumbuka wana akili nyingi, wana mbinu nyingi. Kumbuka wanasemaga shetani ana mbinu nyingi, mwalimu.
Mm.
Kwa leo hii mimi nikasema kabisa hawa vijana hawa wakina Ousmane Sonko hawa na ndugu yake Faye hawa wameingia madarakani kwa njia ya demokrasia.
Mm.
Na demokrasia ni uongo, demokrasia ni utapeli, demokrasia ni unyang'au, demokrasia ni kwa ajili ya maslahi ya wanasiasa na matumbo yao, sio kwa ajili ya wanasiasa, sio kwa ajili ya wananchi ambao wanateseka kwangu pakavu, tia mchuzi ama wamekalia kuti kavu.
Mhm. Mm.
Kwa sababu demokrasia hii ndio suluhisha majanga. Nilikuwa na wasiwasi mwalimu, neno la Mungu. Sasa hata miezi miwili haijapita, miezi mitatu haijapita tangu niwatabirie kwamba Mwakilembe usiwaamini sana wana demokrasia.
Mm. Mm.
Hawa walioingia mara kupitia demokrasia ni hatari mno. Watu pekee ambao wanatakiwa waamini sana ni wale kule wakina Abdulrahman Tiani Niger, wale ndio wamefukuza Mfaransa, wamefukuza Mwingereza.
Mm.
Wale kule wakina nani wale wakina Idris nani yule mtoto wa nani kule Assimi Goita Mali, wale wamefukuza Faransa, fukuza kambi za Marekani, fukuza manyang'ao, fukuza wauni.
Eh,
Wakina Burkina Faso, wakina Ibrahim Traore, huyu kijana mdogo ambaye ana roho ya Thomas Noel Sankara, fukuza Faransa, fukuza kila kitu. Hao ndio ambao ndio unaweza ukawaamini mwalimu wa neno la Mungu. Lakini juzi hapa wiki iliyopita tukasikia tena eti Senegal wamekubaliana kwamba Kiarabu kiwe ndio lugha yao.
Na eh.
Unakataa Kifaransa unahamia kwenye Kiarabu. Sasa inakuwa maana yake tukasema sasa jamani, inawezekanaje? Yaani kitu ambacho hakiwezekani, yaani huwezi.
Mhm.
Tayari Wasenegali wengi wako Ufaransa. Wasenegali wengi wamejaa Ufaransa, zaidi ya Wasenegal 150,000 mpaka 200,000 wako Ufaransa.
Mm.
Tunaelewa tayari mifumo ya Ufaransa na Senegal bado ipo pale.
Mhm.
Tayari wale vijana wameshindwa hata kutangaza tu kufuta mifumo ya Kifaransa, wanaambaamba tu juu, wanapashapasha maji kama hawaeleweki. Kwa hiyo mwalimu la Mungu, wale vijana ni kama tuchura ambaye unamchukua unamweka kwenye maji ya moto, badala ya aruke atoke, anasema ngoja maji haya mimi haniwezi. Maji ngoja haniwezi. Maji yanazidi kuchemka, maji ngoja mimi haniwezi. Mwisho wa siku inafika hatua anapasuka.
Mm.
Kwa hiyo ukiwaangalia hawa vijana wako hawa mwalimu, mimi nilikuwa na wasiwasi tangu niliposikia kwamba eti wanaruhusu eti Kiarabu kiwe ni lugha rasmi ndani ya Senegal.
Mhm.
Waarabu na Afrika, Waarabu na Wafaransa wa tofauti gani?
Mm.
Wote wakoloni tu hawa.
Mhm.
Kwa nini Waafrika tusitumie lugha zetu? Maana lugha ziko nyingi.
Mm.
Kwa mwalimu ni kukengeuka na ukengeuka, na ukiona mwanzo huu, ndio maana nikwambia ukiona huu mwanzo tu wameanza kuhangaika, huu mwanzo tu wanahangaika hangaika, maana ni kwamba usitegemee mabadiliko yoyote kutoka Senegal.
Mm.
Yale ya mwanzo kwa ni kelele tu za ushindi, na zaidi ya hapo sio watu wa maamuzi.
Mm.
Demokrasia lazima ukae kwanza ukubaliane, tunafanyaje, tunapanda tunashuka. Hauwezi endesha nchi kwa negotiation. Nchi inaendeshwa kwa matamko na maamuzi magumu kwa faida ya wananchi walio wengi.
Mhm.
Kwako mwalimu wa neno la Mungu.
Naam, kuhusiana na Ousmane Sonko ambaye yeye ni waziri mkuu wa Senegal sasa, kuna habari nimeisikia, nataka unieleweshe vizuri kuwa anavumilia ushoga. Sasa kuvumilia ushoga inamaanisha nini? Yaani Mtu akikwambia huyu anavumilia ushoga, yani manake ni nini?
Kuvumilia ushoga sina upetipeti. Ndugu yetu Prigozhin aliwaita wanasiasa wa Urusi ni petty envy. Petty ni mapeti envy, yani wananufaika na matatizo ya Warusi. Yani wao wananufaika na ushoga.
Okay.
Mtu anayenufaika na ushoga lazima ataupetipeti, ataupaka upaka rangi, ataufanya fanya nini.
Mhm.
Umesikia Tanzania pia imeibuka hiyo issue Lakini hoja yangu kubwa Mwakilembe ni kwamba naomba nikusomee nisije nikazungumza mimi kama mimi, mwisho wa siku nikaona mimi mbaya ama nikawakwaza watu.
Yeah. Mm. Mhm.
Lengo langu mimi na Mwakilembe kutoa taarifa na maarifa ili kuepuka kuishi maisha ya michongo michongo au maisha ya kuungaunga.
Mm.
Mahakama ya Senegal imewafunga jela wanaume wawili.
Mhm.
Nisikilize vizuri.
Mhm.
Wanaume wawili waliofungwa jela hawa ni wale ambao wamemtuhumu rais huyu makamu ndo waziri mkuu, wamemtuhumu waziri mkuu wa Senegal kwamba anavumilia ushoga.
Mm. Mm.
Yaani nielewe vizuri, hao waliofungwa sio mashoga.
Okay. Yeah. Uh-uh.
Hao waliofungwa wamefungwa kwa sababu ya kumtuhumu waziri mkuu kwamba anavumilia ushoga.
Okay.
Sasa sijui kama hapo kidogo unanielewa mwalimu.
Nimekuelewa. Mara mimi ulivyosema wanaume wawili wamefungwa au mahakama imewafunga ya Senegal wanaume wawili, nikajua ndo hao mashoga, kwa sababu tumezoea kuona kama Uganda pale Museveni aliwahi kufunga watu wawili, lakini walikuwa ni mashoga.
Hata Urusi kwa unafunga mashoga.
Ehe.
Lakini sasa huko Senegal imekuwa ni tofauti.
Eh.
Serikali ya Senegal imewafunga watu wawili kwa kumwambia rais anavumilia ushoga, wakawafunga.
Mhm. Eh.
Naomba Mwakilembe au mda wangu upo kwanza, mda wangu upo?
Upo, twende.
Haya. Mahakama ya Senegal imewafunga jela wanaume wawili kwa kueneza habari za uongo.
Mhm.
Yaani huo ni uongo Mwakilembe, huo. Huo ni uongo.
Mm.
Sawa eh?
Mhm.
Baada ya kumshtumu Ousmane Sonko, waziri mkuu mpya wa nchi hiyo, kwa kuvumilia ushoga.
Mm.
Mwanaharakati Badiakate na Imamu Shehe Ahmed Tidiane Ndao walifungwa jela miezi 3 na kutozwa faini ya hiyo franka ya Senegal 100,000 sana dola 165 kila mmoja.
Mm. Mhm.
Walikuwa wamekasirishwa kwamba Bwana Sonko alimruhusu mwanasiasa
Mhm.
Mfaransa anayeunga mapenzi ya jinsia moja, sawa eh? Mwanasiasa Mfaransa ambaye anasapoti ushoga, sawa eh?
Mm.
Wamepigwa marufuku katika nchi hiyo yenye Waislamu wengi zaidi katika Afrika Magharibi, na adhabu yake ni kifungo cha kwa mashoga.
Mm.
Sasa ushoga kwenye nchi hiyo umepigwa marufuku, adhabu yake ni kifungo hadi miaka 5 jela.
Mhm.
Mwanaharakati huyo wa kisiasa na mhubiri huyo walikamatwa wiki mbili zilizopita baada ya kuchapisha kanda ya video ikimshambulia Bwana Sonko kwa kutoa jukwaa kwa Jean-Luc Melenchon, mwanasiasa mlengo wa kushoto wa Ufaransa aliyetoa maoni.
Mm.